Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, inna al-insana al-mu'min la yakhafu al-ghad wa kayfa yakhafuhu wallahu rabbul alamin. Idha lam yakun indahu ta'am fahuwa wathiqun anna Allaha sayarzuquhu li'annahu rabbul alamin. Wa idha sadafathu azma faqalbuhu mutma'innun ila anna Allaha sayufriju al-azma wa yuzilu al-karb li'annahu rabbul alamin. Wa idha asabathu ni'ma dhakara Allah fashakarahu 'alayha li'annahu rabbul alamin, rabbul alamin alladhi an'ama alayhi. Na maana maneno haya Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatuambia inna al-insana al-mu'min, hakika binadamu alikuwa na imani sahihi, la yakhafu al-ghad, haogopi kesho. Kesho itakuwa hali yangu vipi, nitapata sipati, ile kesho kabisa kamwachia Mwenyezi Mungu. Wa kaifa yakhafuhu, na kwa nini aiogope hiyo kesho? Wallahu rabbul alamin, ilhali Allah ndio Mola na ndio mlezi wa viumbe vyote, yeye ndio responsible wa kila kitu, kaumba na akatoa ahadi kwamba atakitazama na kuipa riziki yake kila kitu. Kwa hivyo kwa nini mtu aiogope, mtu alikuwa muumini aiogope kesho, na ilhali Allah ndio yeye ndio Rabb? Ingelikuwa mlezi mwingine ghairi ya Allah, basi mtu angeliogopa. Wallahu rabbul alamin. Idha lam yakun indahu ta'am, huyu mu'min anapokuwa hana chakula cha zaidi kwa ajili ya kesho, yani fahuwa wathiqun, basi huyu anakuwa na uhakika moyoni, anna Allaha sayarzuquhu, ya kwamba Allah atamruzuku. Kwa nini? Liannahu rabbul alamin, kwa sababu yeye ndio Mola na mlezi wa ulimwengu wote. Wa idha sadafathu azma faqalbuhu mutma'innun, na inapomsadifu akapambana na mushkila wote au dhiki yote, moyo wake unatulia. Faqalbuhu mutma'innun ila anna Allaha sayufriju al-azma, anakuwa ametulia, moyo wake umetulia kwamba Mwenyezi Mungu yupo atakayeleta faraji yake na kuondoa shida ile. Wayuzilu al-karb, na dhiki itaondoka. Kwa nini? Liannahu rabbul alamin, kwa sababu yeye ni rabbul alamin. Wa idha asabathu ni'ma, na anapokuja akapata neema, dhakara Allah, dhakara Allah, anakuwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja, fashakarahu, na akamshukuru, alaiha, ala ile neema aliyoipata. Kwa nini? Kwa sababu liannahu rabbul alamin, mola wa ulimwengu wote, anastahiki kushukuriwa kwa yote anayotupa. Kwa rabbul alamin alladhi an'ama alayhi, kwa yule ambaye, kwa sababu yeye ndiye alimneemesha, na anastahiki kusema alhamdulillah kwa sababu yeye rabbul alamin. Kauli nzito sana rabbul alamin, kauli inokufanya wewe utulie na moyo wako utulize, kwa sababu yeye ni rabbul alamin. Hata ilipokuwa sura tukufu ya mwanzo, sura adhim, adham sura katika Qur'an, sura al-Fatiha, na aya mwanzo inaanza kwa kusema alhamdulillah, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi kauli hii, waqila alhamdulillahi rabbil alamin, hata peponi wanasema watu alhamdulillahi rabbil alamin. Anapotembea watara almalaikata hafina min hauli arsh, siku hiyo baada ya hisabu kushamalizika na peponi, waliokwenda peponi wako peponi. Allahumma ja'alna minhum, inshallah tujalie na sisi tuwe miongoni mwao. Watara almalaikata hafina min hauli arsh, wanazunguka arsh, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wakimsabih kwa kumhimidi mola wao. Waqudhiya bainahum bilhaq, Na siku hiyo kila kitu kitakuwa kishapita kwa haki, na alikuwa peponi peponi, motoni motoni. Waqila, alafu patasemwa waqila alhamdulillahi rabbil alamin. Kauli ya mwisho kabisa, na watu katika starehe peponi pia nao watasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hadha wallahu alam.